Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokuletea kipindi maalum cha hija ya kitume ya Baba Mtakatifu Francisco nchini Kazakstani. Baba Mtakatifu siku ya Alhamisi tarehe 15 Septemba 2022 akiwa njiani kurejea mjini Vatikani amepata nafasi ya kuchonga na waandishi wa habari waliokuwa kwenye msafara wake nchini Kazakstani. Amezungumzia kuhusu vita kati ya Urusi na Ukraini, haki ya kujilinda dhidi ya maadui, biashara haramu ya silaha na madhara yake duniani, siasa na sera za bara la Ulaya zinavyotishia tunu msingi za maisha ya kijamii na kiutu, na hivyo kuibua viongozi wanaojitafutia umaarufu wa kisiasa ili kujimwamba fai mbele ya jumuiya ya kimataifa. Kanisa linawahitaji wachungaji wema na watakatifu na wala si tu mikakati ya shughuli za kichungaji. Baba Mtakatifu bado ametia nia ya kutembelea Sudani ya Kusini na DRC mwezi Februari 2023. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padre Richard Mjigwa nikakutakia usikivu mwema wa matangazo yetu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco katika hija yake ya kitume ya 38 kimataifa ilipania pamoja na mambo mengine kuendelea kuragibisha mchakato wa majadiliano ya kidini kwa ajili ya kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Baba Mtakatifu katika hija hii amekuwa ni hujaji wa majadiliano, amani na matumaini kwa watu wa Mungu ndani na nje ya Kazakstani. Ameshiriki kikamilifu katika maadhimisho ya kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi mjini Kaza Nuru Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Kama sehemu ya desturi na utamaduni wake, Baba Mtakatifu Francisco Ijumaa tarehe 16 Septemba 2022, kumbukumbu ya watakatifu Kornelio na Sipiriani, mashahidi wa imani, amekwenda kutembelea na kusali kwenye sanamu ya Bikira Maria afya ya Warumi Salus Populi Romani iliyoko kwenye kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu, jimbo kuu la Roma, baada ya kuhitimisha hija yake ya kitume ya 38 kimataifa huko Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba 2022. Baba Mtakatifu akiwa njiani kurejea kutoka Nur Sultan, Kazakhstan, amepitia katika anga la Kazakstani, Azerbaijani, Georgia, Bulgaria, Uturuki, Serbia, Montenegro, Bosnia Herzegovina, Kroatia na hatimaye akatia timu nchini Italia. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii pia kuwapatia na kuwatakia furaha, neema na baraka, umoja, amani, ustawi, udugu, maendeleo pamoja na kuwahakikishia sala zake katika maisha na shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na wakuu wa nchi na serikali zao. Amewashukuru watu wa Mungu nchini Kazakstani kwa ukarimu na upendo waliomwonyesha wakati wa hija yake ya kitume nchini mwao. Baba Mtakatifu katika salamu na matashi mema kwa Rais Sergio Mattarella wa Italia amemwambia kwamba amekuwepo nchini Kazakstani ili kushiriki katika kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi mjini Kaza Nur Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2022. Hili ni kongamano ambalo limenogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Baba Mtakatifu Francisco anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumkirimia fursa ya kukutana na kuzungumza na viongozi wakuu wa dini pamoja na watu wa Mungu nchini Kazakstani kama sehemu ya mchakato wa ujenzi wa ulimwengu unaosimikwa katika amani. Anawashukuru watu wa Mungu nchini Italia na kuwatakia heri, baraka na fanaka katika maisha yao. Mwishoni amewapatia baraka zake za kitume.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi limekuwa likiadhimishwa mjini Kazanur Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Hii ni hija 38 ya Baba Mtakatifu kimataifa. Lengo ni kuendelea kuragibisha mchakato wa majadiliano ya kidini kwa ajili ya kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa. Baba Mtakatifu Francisco Alhamisi tarehe 15 Septemba 2022 akiwa njiani kurejea mjini Vatikani alipata nafasi ya kuchonga na waandishi wa habari waliokuwa kwenye msafara wake nchini Kazakhstan. Amezungumzia kuhusu vita kati ya Urusi na Ukraini, haki ya kujilinda dhidi ya maadui, biashara haramu ya silaha na madhara yake duniani, siasa na sera za bara la Ulaya zinavyotishia tunu msingi za maisha ya kijamii na kiutu, na hivyo kuibua viongozi wanaojitafutia umaarufu wa kisiasa ili kujimwamba fai mbele ya jumuiya ya kimataifa. Kanisa linahitaji wachungaji wema na watakatifu na wala si tu mikakati ya shughuli za kichungaji. Baba Mtakatifu bado ametia nia ya kutembelea Sudani ya Kusini na DRC mwezi Februari 2023, Mwenyezi Mungu akipenda.
Hawa ni kondoo wangu, sitawaacha kamwe, nitawapigania kwenye shida na raha.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco ameshangazwa sana na maendeleo makubwa yaliyopatikana nchini Kazakstani katika kipindi cha miaka 30 tangu ilipojipatia uhuru wake. Ni nchi yenye watu milioni 19 na ushe, watu wenye nidhamu na ustaarabu wa hali ya juu kabisa. Kuna maendeleo makubwa ya viwanda, uchumi fungamani pamoja na utajiri mkubwa wa utamaduni, mila na desturi njema. Baba Mtakatifu ameguswa sana kwa kushiriki katika kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi ambalo limeadhimishwa mjini Kazanur Sultan, Kazakhstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba mwaka 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Amepata nafasi ya kusikiliza maoni, changamoto na fursa katika mchakato wa majadiliano ya kidini kwa ajili ya kudumisha amani duniani. Anasema Mwenyezi Mungu akipenda angetamani kurudi tena nchini Kazakstani, lakini zaidi kwa ajili ya kushiriki katika kongamano la 8 kimataifa. Baba Mtakatifu anasema amani ni tunda la haki na mapendo, na kushindwa kwa amani matokeo yake ni vita. Mababa wa Kanisa wanasema vita ya uchokozi kwa asili ni mbaya, ni kinyume cha kanuni, maadili na utu wema. Kunapozuka vita katika nchi fulani, viongozi wa nchi hiyo iliyoshambuliwa wana wajibu na haki ya kujihami hata kwa kutumia silaha. Kwa mujibu wa sheria inayokubalika kihalali, matumizi ya nguvu lazima yazingatie masharti fulani. Madhara yaliyosababishwa na uchokozi huo kwa taifa au jumuiya ya kimataifa yawe ya kudumu, mazito na yaliyothibitika kuwa ni ya kweli. Njia nyingine zote zilizojaribiwa kuuzima uchokozi huo ziwe zimeonekana kutofaa na kuwe na matumaini makubwa ya kufanikiwa. Matumizi ya silaha yasisababishe madhara na fujo kubwa zaidi kuliko madhara na fujo zilizokusudiwa kukomeshwa. Baba Mtakatifu Francisco anasema kimsingi hakuna vita halali. Hii ni dhana ambayo imepitwa na wakati, kwa sababu vita ni kati ya vyanzo vikuu vya maafa na umaskini kama inavyoonekana katika vita kati ya Urusi na Ukraini, Azerbaijani na Armenia, Myanmar, pwani ya pembe ya Afrika kunako waka moto, Msumbiji, Eritrea na Ethiopia, chokochoko zinaendelea. Watu wa Mungu walidhani kwamba vita kuu ya pili ya dunia kunako mwaka 1945 ingekuwa vita ya mwisho kwenye uso wa dunia. Watu wanaendelea kuteseka kutokana na vita inayorindima sehemu mbalimbali za dunia. Watu wana kiu ya haki na amani duniani, wana kiu ya elimu makini kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya watoto wao. Lakini kwa bahati mbaya, biashara ya silaha duniani inaendelea kushamili kama uyoga. Kuna haja ya kuwa na ujasiri wa kutoshirikiana na wafanya biashara wa silaha duniani.
Wahusika wa vita wanapaswa kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu pamoja na kuwafidia waathirika wa vita hivyo. Vita katika ukweli ni kosa na kwamba watu wanaweza kujihami pale inapowabidi. Baba Mtakatifu Francisco anasema vita ina madhara makubwa kwa watu na mali zao, inadhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Vita inazalisha wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji pamoja na kuwatumbukiza watu katika umaskini wa hali na kipato. Majadiliano katika ukweli na uwazi ni muhimu sana, ingawa wakati mwingine ni vigumu kufanya majadiliano na wale ambao wameanzisha vita ili kupata suluhu na hatimaye kukomesha vita.
Heri wenye kuleta amani, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema mambo msingi yaliyopewa kipaumbele cha kwanza na waasisi wa Umoja wa Ulaya hapo tarehe 25 Machi mwaka 1957 ni kujiwekea sera na mikakati ya kukabiliana na changamoto mamboleo katika masuala ya kisiasa, kiuchumi na kitamaduni, lakini hasa kwa kuwekeza katika ustawi, maendeleo, utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Walitaka kulinda na kudumisha uhai, udugu na haki kama chachu muhimu sana mabadiliko barani Ulaya. Baada ya patashika nguo kuchanika wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, waasisi wa Umoja wa Ulaya walikazia kwa namna ya pekee kabisa kuhusu zawadi ya maisha ya binadamu na haki zake msingi, sanjali na umuhimu wa ujenzi wa umoja, udugu na mshikamano unaosimikwa katika ukweli na haki, msingi wa sera za kisiasa, kisheria na kijamii barani Ulaya. Baba Mtakatifu anasema nchi nyingi barani Ulaya zimeanza kupoteza tunu ya ukarimu na matokeo yake bahari ya Mediterania imegeuka kuwa ni kaburi la wakimbizi na wahamiaji wanaotafuta usalama, hifadhi na maisha bora zaidi. Kanisa Katoliki katika sera na mikakati yake kuhusu huduma kwa wakimbizi, wahamiaji na wale wanaotafuta hifadhi ya kisiasa linapenda kukazia kwa namna ya pekee umuhimu wa kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapatia hifadhi. Kuna waasisi wakuu wa Umoja wa Ulaya waliosimamisha tunu msingi za Jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Leo hii kuna viongozi wanaoibuka kutafuta umaarufu usiokuwa na tija wala mashiko kwa kutaka kujimwambafai tu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kuwakumbusha waamini kwamba maisha ni zawadi kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama waamini wanaitwa na kuhamasishwa kulinda, kuitunza na kuidumisha tangu pale mtoto anapotungwa mimba tumboni mwa mama yake hadi mauti yanapomfika kadiri ya mpango wa Mungu, hata pale watu wanapokumbana na magonjwa pamoja na mahangaiko mbalimbali ya maisha. Hakuna mwenye haki ya kufyekelea mbali zawadi ya maisha ya binadamu. Baba Mtakatifu anawaalika waamini kuendelea kusimama kidete ili kuhakikisha kwamba uhai wa binadamu unaheshimiwa na kuthaminiwa, na kwa njia hii kuweza kutangazwa na kushuhudia tunu msingi za maisha ya Kikristo katika mazingira ya kifamilia. Kila huduma ya matibabu inayotolewa kwa mgonjwa iwe ni chemchemi ya huruma na upendo kwa wagonjwa wanaoteseka. Maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia ya tiba ya afya ya mwanadamu yanapaswa kuwa kweli ni chombo cha huduma kwa wagonjwa na wala si vinginevyo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, siasa ni wito wa huduma miongoni mwa waamini walei ili kudumisha urafiki wa kijamii, ustawi, mafao na maendeleo ya wengi. Ni kwa njia hii siasa inawawezesha watu kuwa ni sehemu ya wadau katika mchakato wa maendeleo fungamani ya binadamu. Bila kuwahusisha watu mahalia, hapo hakuna siasa ya kweli. Siasa inafumbata mchakato wa majadiliano katika ukweli na uwazi ili kukabiliana na changamoto zinazoendelea kuibuka katika ulimwengu mambo leo. Siasa inasimikwa katika umoja na mshikamano katika utekelezaji wa mpango mkakati kadiri ya mwanga wa tunu msingi za Kikristo. Baba Mtakatifu anakiri kwamba hazifahamu sana siasa za Italia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani walitangaza kwamba binadamu anayo haki ya uhuru wa dini na msingi wake ni hadhi ya binadamu ijulikanayo kwa njia ya neno la Mungu lililofunuliwa na ya akili.
Haki hii ya binadamu ya uhuru wa dini yatakiwa kuzingatiwa katika sheria za jamii ili iweze kuwa ni haki ya raia. Kumekuwepo na ongezeko kubwa la uvunjwaji wa haki ya uhuru wa kuabudu na uhuru wa kidini, hali inayojikita katika vita, chuki na uhasama, misimamo mikali ya kidini na kiimani, pamoja na vitendo vya kigaidi vinavyotishia misingi ya haki, amani, umoja na mafungamano ya kijamii. Baba Mtakatifu Francisco kuhusiana na uhuru wa kidini na kuabudu mitarafu China anasema hawa ni watu wenye uvumilivu, uzoefu na mang'amuzi makubwa kutoka kwa wanasayansi na wamisionari walioishi na kufanya kazi nchini humo. Dhamana na wajibu wa majadiliano kati ya Kanisa Katoliki na China yanaratibiwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani. Majadiliano hayana budi kupewa kipaumbele cha kwanza. Rais Kasim Tokayev wa Kazakhstani tarehe 14 Septemba 2022 alipokea ujumbe mzito kutoka China uliokuwa unaongozwa na Rais Jinping wa China, lakini viongozi hao wawili hawakuweza kuonana. Baba Mtakatifu anasema bado anakabiliana na changamoto za kiafya, lakini bado pia ametia nia ya kutembelea Sudani ya Kusini. Hii itakuwa ni hija ya kiekumene na kwamba panapo majaliwa watakwenda pia nchini DRC.
Tembea nami mapito yangu, naomba uwe nami popote niendapo. Bwana, Bwana nakutumainia, nikiwa nawe nipo salama.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanawahimiza Wakristo kwa busara na mapendo, kwa njia ya majadiliano ya kidini, umoja na ushirikiano na waamini wa dini nyingine, kutoa ushuhuda wa imani na wa maisha yao. Waamini watambue, wahifadhi na kukuza mema ya kiroho, kimaadili, pamoja na tunu msingi za kijamii na za kitamaduni ambazo zinapatikana kutoka kwa waamini wa dini nyingine. Majadiliano ya kidini kati ya waamini wa dini mbalimbali ni nyenzo msingi ya kupambana na tabia ya ubinafsi, misimamo mikali ya kidini na kiimani, ili kujenga na kudumisha umoja, upendo na mshikamano pamoja na maridhiano kati ya watu, kila mtu akipewa nafasi ya kushuhudia imani yake. Baba Mtakatifu Francisco katika barua yake kwa familia ya Mungu nchini Ujerumani anawasihi maaskofu kushikamana na kutembea kwa pamoja kama ndugu, na kamwe asiwepo mtu anayetembea pweke pweke, ili kutoa kipaumbele cha kwanza kwa Roho Mtakatifu aweze kupyaisha maisha na utume wa kanisa nchini Ujerumani. Baba Mtakatifu anakiri kwamba hiki ni kipindi cha mabadiliko makubwa yanayoibua matatizo na changamoto mpya na zile za zamani. Mwaliko kwa familia ya Mungu ni kujikita katika majadiliano yanayofumbatwa katika ukweli na uwazi. Baba Mtakatifu anaikumbusha familia ya Mungu nchini Ujerumani iendelee kujiweka chini ya maongozi ya Roho Mtakatifu, kwani historia inafundisha kwamba pale ambapo jumuiya ya waamini ilijiangalia yenyewe na kutaka kutatua matatizo na changamoto zake kwa kutumia nguvu zake yenyewe, mbinu na akili zake, imejikuta ikikuza na kuendeleza matatizo yaliyokuwa yanapaswa kupewa ufumbuzi wa kudumu. Kimsingi, watu wa Mungu nchini Ujerumani wanawahitaji wachungaji wema na watakatifu watakaokuwa karibu zaidi na waamini wao. Kamwe kanisa lisiongozwe kama taasisi ya kisiasa. Viongozi wa kanisa wajenge na kuimarisha ujirani mwema na waamini wao. Mchakato wa kutaka kupyaisha kanisa Katoliki nchini Ujerumani hauna budi kusimikwa katika toba na uongofu wa ndani kwa kujenga na kuimarisha ujirani mwema kati ya waamini na viongozi wao wa kanisa.
Utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, kwa Mungu juu mbinguni.
Kila tarehe 14 Septemba ya kila mwaka Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba. Asili ya sikukuu hii ni ya kizamani sana, kwani Kanisa Katoliki na makanisa mengine ya Kiprotestanti na makanisa ya Kiorthodoksi huadhimisha sikukuu hii ya kiliturujia ikiwa inafanya kumbukumbu ya kupatikana kwa msalaba wa kweli wa Yesu na Mtakatifu Helena mnamo tarehe 14 Septemba mwaka 320, ambaye ni mama wa Mfalme Konstantini, na alitabaruku kanisa la kaburi takatifu huko Yerusalemu mnamo mwaka 335, na tangu wakati huo masalia hayo yakaonyeshwa juu na askofu wa Yerusalemu mbele ya watu, ambaye aliwaalika kuabudu msalaba huo.
Kwa mjibu wa utamaduni, Mtakatifu Helena alipeleka sehemu ya msalaba mjini Roma, ambapo baadaye eneo hilo likageuka kuwa basilika ya Msalaba Mtakatifu wa Yerusalemu na sehemu nyingine ilibaki Yerusalemu. Katika maadhimisho ya misa takatifu ya siku hiyo, liturujia huoneshwa na rangi nyekundu. Ni sikukuu hiyo yenye ukuu na maana yake kwa kudhihirisha kuwa msalaba wa Kristo ni chombo cha wokovu na utukufu wa Mungu, msalaba ambao ni ishara ya wokovu wa dunia nzima. Kama Mtakatifu Paulo asemavyo kuwa kwake anaona fahari ya msalaba. Ndiyo maana hata Mama Kanisa daima ameona fahari kuu ya kuutangaza utukufu na kuimba sifa za msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyekufa juu yake na kufufuka, tumaini letu daima kwa Wakristo wote. Katika fursa hiyo, Jimbo Katoliki la Kayanga, Tanzania limefanya hija ya msalaba iliyozinduliwa tangu mnamo mwaka 2011 katika kituo cha Kalvario Kayungu kilichopo parokia ya Kayungu tarehe 14 Septemba 2022. Misa hiyo iliongozwa na Askofu Almachius Vincent Rweyongeza, ilihudhuriwa na mapadre, watawa na waamini walei kutoka maparokia yote ya jimbo la Kayanga na waamini mbalimbali waliotoka nje ya jimbo la Kayanga na kufurika katika kilima hicho cha Kayungu, huku kwaya kutoka parokia zote wakiongoza nyimbo. Kwa neema ya Mungu hata baraka ya mvua iliweza kuwanyeshea waamini na hata maeneo yaliyozunguka eneo hilo. Kwa mjibu wa mkurugenzi wa kituo cha matangazo ya Radio Fadeco, redio ya jamii, Bwana Joseph Sekiku amebainisha kuwa misa ilikuwa ni nzuri na ya kupendeza. Katika mahubiri ya askofu aliwashauri waamini kuheshimu msalaba wa Kristo kwa kuamini msalaba kwamba ni bendera ya ushindi kwa Mkristo yoyote, yaani wanaoamini. Katika mahubiri hayo alielezea juu ya madhumuni maalumu ya kuanzishwa kwa vituo hivyo vya hija jimboni kwamba ni kutafuta namna ya kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili waamini wanaoamini Kristo, na hivyo hawana budi kutumia vituo hivyo vya hija vilivyomo ndani na nje ya jimbo kusali kwa imani, ikiwa ni nguzo pekee ya uponyaji wa magonjwa, changamoto za familia, jamii na taifa kwa ujumla. Hata hivyo, hivi karibuni idhaa ya Kiswahili ya Radio Vatikani ikizungumza na Askofu Almachius Vincent Rweyongeza katika mahojiano maalumu alikuwa ameelezea juu ya vituo hivyo na kusema kwamba
fursa ya pili ni vituo vya hija. Kama nilivyosema hapo awali, tuna vituo vya ndani ya jimbo na nje ya jimbo. Vituo hivi ni fursa nzuri za kujiimarisha kiroho, tukizingatia kuwa sisi ni wahujaji, wasafiri, wageni na wakimbizi hapa duniani, tukimwendea Mungu Baba. Vituo vya nje ya jimbo, tunacho kituo cha Nyakijoga, parokia Mgana, jimbo Katoliki la Bukoba, kwa heshima ya Bikira Maria wa Lourdes. Tunacho kituo kingine cha Kishomberwa Minziro, kwa heshima ya Mtakatifu Yohana Maria Muzei, mtakatifu wa kwanza Tanzania, ambaye anahesabiwa kati ya mashahidi 22 wa Uganda, huku Wakristo wanaenda kumiminika kuiji. Alafu kila tarehe 3 Juni Wakristo wengi kutoka jimbo Katoliki la Kayanga huwa wanamiminika huko na Mgongo Uganda kufanya hija yao. Wakiongezea pia hivi vituo vya ndani ya jimbo, kituo cha Lourdes Bugene na kituo cha Kalvario Kayungu.
Kalvario Kayungu ni miongoni mwa vituo vya hija jimboni humo kilichozinduliwa Septemba 14 mwaka 2011 kwa heshima ya Msalaba Mtakatifu.
Huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wa dunia umetundikwa juu yake.
Hivi karibuni imetolewa ripoti mpya na shirika la hali ya hewa duniani ikionyesha jinsi hali mbaya ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi yanavyodhoofisha afya na usalama wa binadamu, uhakika wa chakula na maji na maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Changamoto ya maji na hatari nyingine kama vile ukame usioisha na mafuriko makubwa vinaathiri sana jamii ya Kiafrika, uchumi na mifumo ya ikolojia, huku mifumo ya mvua ikikatiza, barafu inatoweka na maziwa muhimu yanapungua kina cha maji. Pia kuongezeka kwa mahitaji ya maji pamoja na usambazaji mdogo na usiotabirika unaotishia kuzidisha migogoro na watu kuyahama makazi yao. Ripoti hiyo ya hali ya hewa barani Afrika imetoa taarifa za sayansi ya kuaminika pia kuhusu mwenendo wa hali ya joto na viashiria vingine vya hali ya hewa. Kwa mjibu wa ripoti hiyo, inabainisha kwamba Afrika inachangia takribani ya asilimia 2 hadi 3 tu ya uzalishaji wa gesi chafuzi duniani, lakini inateseka kwa kiasi kikubwa kutokana na matokeo ya athari za gesi hiyo chafuzi. Katibu mkuu wa shirika la hali ya hewa duniani katika ripoti hiyo anasema hali mbaya ya mgogoro na baa la njaa linalonyemelea katika pembe ya Afrika iliyokumbwa na ukame kwa muda mrefu inaonyesha jinsi mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza kuzidisha changamoto ya maji na kutishia maisha ya mamia ya maelfu ya watu na kudhoofisha jamii, nchi na kanda nzima. Vilevile, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF tarehe 15 Septemba 2022 limemteua na kumtangaza mwanaharakati wa mazingira kutoka nchini Uganda Vanessa Nakate kuwa balozi mwema mpya wa shirika hilo. Uteuzi wa Vanessa mwenye umri wa miaka 25 unafuatia ziara yake kwenye pembe ya Afrika ambako alishuhudia jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yalivyochangia athari mbaya kwa maisha ya watoto nchini Kenya kutokana na ukame unaoendelea. Pia uteuzi huo ni kuthibitisha ushirikiano wake na shirika la UNICEF na kutambua utetezi wake bora wa kimataifa wa haki za kimazingira kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Vanessa alisafiri wiki iliyopita na UNICEF hadi ya kaunti ya Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya ili kujionea athari za uhaba wa maji na chakula unaosababishwa na ukame mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika pembe ya Afrika katika kipindi cha miaka 40. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi ya bahari, na juu ya maji mengi aliithibitisha.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapokushirikisha liturujia neno la Mungu Dominika ya 25 ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Kwa niaba ya Angella Rwezaula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa raha zangu mwenyewe kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus Kristus.
Dunia inahangaika, jamani, dunia